Ibrahimu hakumwacha Bwana. Ibrahimu hakumwacha Bwana. Alikuwa ni baba wa imani, alikuwa ni mtu anayesikia, tena alipita kweli kupewa baraka za Adamu. Unajua ndio alipewa baraka za Adamu, alizikabidhiwa kwa Ibrahimu. Kupewa baraka za Adamu, vile alivyoambiwa Adamu akazalia akaongezeke, ndio aliambiwa nani? Ibrahimu, baada ya kurejesha. Haleluya. Nachotaka kukwambia hivi, haijalishi unaonewa, unaonewa kwa sababu hujajua kweli, hujakaa na Bwana ukajua kweli. Hapo tu. Usipojua kweli hutajua siri. Kwa nini hicho kitu? Na huwezi kujua kweli bila kumtafuta Mungu kwa bidii au kumtafuta yeye kwanza. Kwa hiyo nikwambie, kuwa mwokovu tu kwamba nimeokoka, wokovu sio kupata baraka. Una habari? Wokovu ni njia ya kuelekea kupata baraka.
Yes.
Kwa sababu bila wokovu hakuna njia nyingine. Kwa hiyo wokovu sio nimeokoka sasa napata, nimekiri. Ukiwa tapeli je? Umeokoka kibongo bongo. Wokovu ni kuelekea baraka, unaonyesha njia utakayoendea. Haleluya.
Amen.
Kwa kuna neno la Bwana ambalo Ibrahimu alipata akajua siri na akavumilia. Mke wake alikujua siri vizuri, akatumbua yai kumpata Suleiman nani Ishmaeli. Wewe usiwe kama mamako Sara wala mamako Eva, wanatumbuaga tumbuaga tu kutaka baraka za haraka haraka. Tulia. Kuipata hiyo siri ni nini? Njia ya kwanza ni wokovu, ili kumshinda yule wa ukoo wa kibabu na kibibi. Njia ya kwanza ni wokovu, ndio njia. Ajaye kwa Baba, Yohana 14. Yesu anasema ajaye kwa Baba. Wewe unayekuja kwenye chanzo cha baraka zako kwa baba yako mwenyewe, huwezi kwenda kule, lazima upitie njia ya Yesu. Ndio connection, ndio mti wa uzima, wewe ni tawi uzae. Kama hujamjua Yesu, huna wokovu. Kwa hiyo kutoka kwa mababu na laana za ukoo, lazima ujue njia ya wokovu ni Yesu, umpokee, uzaliwe mara pili. Ndio unapata, unaanza haki ya kwanza. Hiyo haki ya kwanza sio kuokoka tu unakaa, hapana. Kuna haki ya pili, naomba nisikie kwa wale ambao wanaonewa. Haki ya pili ni nini? Tunaambiwa katika Wakorintho wa pili 5:17, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Naomba nisikie sasa. Kwa hiyo kuokoka sio tija tu, kuokoka kunahitaji sasa ukae ndani mwake, uzame ndani mwake. Maanisha, naomba nisikie, ambaye yeye Yesu anasema amini amini nawaambieni, Yohana 14 mstari wa 10 kwanza 12. Amini amini nawaambieni. Kasome yoyote ajaye kwa Baba atakaa ndani mwangu, maneno yangu ukiyashika na kuyaamini. Amen. Na Yohana 15 mstari wa 17, mtakaa ndani mwangu na mimi ndani mwenu, mniombe lolote nitawapa. Kwa hiyo watu hawapewi kwa sababu hawakai ipasavyo ndani ya nani? Ya Baba. Hatukai ipasavyo wana Mungu. Awe ndani mwetu na sisi ndani mwake. Hebu nisomee hiyo Yohana 14 mstari wa kwanza 12, afu nisomee. Sikia nikwambie. Na naendelea kuongea. Unapokaa ndani mwake, sio nimekaa tu na Yesu. Lazima mwe mnawasiliana. Yeye ni neno. Naomba nisikie sasa. Naomba nikufunulie siri hapa. Ukikaa ndani mwake, yeye anaitwa neno. Sasa ni ajabu umekaa ndani mwake, yeye ni neno, huna neno. Sasa kama huna neno, utajuaje siri ya kukufungua? Ina maana hamna mawasiliano, akufundishe njia utakayoendea na siri, akwambie why. Hujaijua kweli. Hujaijua kweli kukuweka huru. Tunajua tu makosa tunayofanya. Tumeokoka, tunasema tunakaa ndani mwake. Lakini tunakaa ndani mwake au ni usanifu tu? Kukaa ndani mwake ni maneno yake, kama vile Ibrahimu alivyokaa na Mungu akapewa na maneno, akapewa na ahadi. Tunakaa ndani mwake, hatuna maneno yake, Hatujajua siri. Kama hujajua maneno yake, hujajua siri. Na usipojua neno, usipojua siri, imani haipo. Ukijua neno, ukajua siri, imani haitaondoka. Utajua unachokiendea ni nini. Kama Ibrahimu, hichi lazima kitimilike. Utajua siri, utajua majira, utajua why. Mungu atakwambia hiki, nifanyie hiki. Hatuendi katika hilo.